Mungu alisema tunaposhindwa tumuite,
Nyasaye atekere tubasiri tomorangerie.
ndio maana tunamuita, tunamwambia kwamba asiwe mbali nasi.
Ekero tokomorangeria tokomotebia ng'a tabare amo naintwe.
Haleluya! Kwa hivyo tega sikio lako kabisa,
Amen. Igo oteba ogoto kwao kabisa, ekiagera twachakire amang'ana.
sababu tumeanza mahubiri, na mada ya siku ya leo inasema kwamba prospering in 2026.
Buna ekerenga kiaye kegoteba, kogenderera ase omwaka oyo 2026.
Haleluya!
Amen.
Kufanikiwa katika mwaka wa 2026.
Kogenderera gose gofanikiwa ase omwaka oyo 2026.
Kuna siri ambazo lazima tuzijue na tuzifanyie mazoezi ili tubarikiwe na kufanikiwa katika mwaka wa 2026.
Obobisimba notoganeri tokorere emeremo erinde tonyare goseseniwa ase omwaka oyo.
Na siri ya kwanza ni kupakwa mafuta.
Nobobisi ogotang'ana, nogwakwa amafuta.
Lazima upakwe mafuta.
Goika gwakwa amafuta,
Kuna sehemu ambazo lazima upakwe mafuta
chisemo chire goika gwakwa amafuta, erinde onyare gofanikiwa.
ndiyo ufanikiwe. Na kuna kitu kingine tunazungumza juu ya kufuata neema.
Negento kere togokwanera kobwatia obwanchani.
Kuna neema ambayo unaifuata, ukishaifuata mafanikio yanakufuata.
Obwanchani nkoro gokobwatia, ere bwakobwatia, amafanikio akobwatia.
Kwa hivyo tungependa kujua ni jinsi ipi ambayo tunaweza kufanikiwa 2026.
Igo ntotete komanya ng'a nchera ki togoseseniwa ase omwaka oyo 2026.
Praise the Lord.
Amen.
Tukianzia Joshua 1 mstari wa 8,
Tochakere ase kitabu kia Joshua eyemo mstari o 8.
tusikie vile Mwenyezi Mungu alimtakia Joshua kufanikiwa.
Toigwe buna Nyasaye aganeti Joshua ogofanikiwa.
Inamaanisha kwamba Mungu wetu ni Mungu wa kufanikisha watu wake,
Emaanisho taiga. Ng'a Nyasaye oito Nyasaye okogera abanto baye erinde basuke gose bafanikiwe.
lakini kuna kanuni ambazo lazima tuzifuate
Iga ebinto mbire gose amachiko nare toganeri kobwatia.
ili tufanikiwe mwaka wa 2026.
Erinde toseseniwe ase omwaka oyo 2026.
Aya, tusomee Joshua 1:8.
Biblia inasema kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Amen.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Mungu anamwambia Joshua kwamba
Nyasaye ate Joshua.
Joshua, kufanikiwa lazima kuna vitu lazima uvielewe.
Joshua goseseniwa ebinto mbire oganeri koigwa.
Tazama, mtumishi wangu Musa amekufa.
Rora omosomba Musa nakwete.
Sasa wewe ndio uko na jukumu la kuongoza wana wa Israeli hadi katika nchi ya ahadi,
Naye bono Joshua bwate ribaga eri kokorania yaani koira abanto aba ase ense eri eria omwana.
lakini kufanikiwa lazima kitabu cha sheria
Ase ogoseseniwa goika egetabu kia amachiko
kiwe katika mikononi mwako.
kere ase okoboko kwaye.
Anamwambia kwamba lazima kitu cha kwanza neno langu liwe mdomoni mwako,
Akamotebia rakoika egento egetang'ani. Ring'ana riane inche Nyasaye ribe ase omonwa oo.
ulijue neno langu, ulifanyie kazi na kulihubiri na kulitafakari usiku na mchana, sio Jumapili peke yake.
Orimanye ring'ana riane, orikorere emeremo, naende orirande, naende orirengererie obotuko na omobaso, tari rituko ri'ogokumia rioka.
Praise the Lord.
Amen.
Inamaanisha kwamba kufanikiwa mwaka wa 2026 lazima tujue neno lake Mwenyezi Mungu, lazima tulisome neno lake Mwenyezi Mungu usiku na mchana, unapotembea, unapolala, unapoamka, neno lake Mwenyezi Mungu.
Emaanisha taiga. Goseseniwa omwaka o 2026. Goika tomanye ring'ana ria Nyasaye. Goika torisome ring'ana ria Nyasaye. Obotuko na omobaso. Kero ogotara, kero oraire, kero okoboka, ring'ana ria Nyasaye.
Ili kufanikiwa Joshua, lazima ili neno liwe kinywani mwako, lazima ulitafakari, na sio kutafakari tu, bali ulifanyie kazi, ndiyo njia zako zitapata kunawiri.
Erinde goseseniwa Joshua. Goika ring'ana eri ribe ase omonwa oo. Goika ogenderere konya korirengereria. Tari okorirengereria gwoka, naende orikorere emeremo. Nari chinchera chiao chinyare kofanikiwa.
Anakwambia kwamba lazima njia zako zinawiri ukifuata maagizo.
Akamotebia ng'a goika chinchera chiao chiseseniwe ekero obwatie amachiko.
Usipofuata maagizo Joshua, hautafika katika ile nchi ya ahadi.
Otabwateti amachiko aya Joshua, togoika ase ense eria omwando.
Praise the Lord.
Amen.
Ili kufanikiwa maishani mwetu, lazima tulijue neno lake Mwenyezi Mungu.
Erinde goseseniwa ase goika torimanye ring'ana ria Nyasaye.
Paulo anasema kwamba neno lake Mwenyezi Mungu
Paulo agoteba, ring'ana ria Nyasaye
Anamwambia Joshua kwamba kuishi maisha ambayo hayana ugumu, lazima ujue kanuni za neno.
Agotebia Joshua iga, komenya obogima botari na obokong'u, Goika omanye amachiko y'ring'ana.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu huu ni safari.
Ekiagera ng'a oyo nesabari.
Haleluya.
Amen.
Mwaka jana tulitembea katika safari ndefu,
Omwaka oria twatarete esabari
ilikuwa na changamoto mingi, lakini hukuacha safari.
eyabwate chichangamoto chinyinge, Lakini tochiete otiga orogendo.
Tulisema kwamba maishani mwetu maisha ni kama safari.
Etwatebete ng'a etwatebete ng'a obogima obo bonga esabari.
Ndio maana Paulo anasema kwamba nimemaliza mwendo, safari ameikimbia vizuri,
Lakini ekora Paulo ng'a nakorire orogendo, ng'a esabari eyo neminyokire
hata kama changamoto zilikuwepo, mimi Paulo sikuacha safari.
nonye chichangamoto chiaye, Inche Paulo tintigeti esafari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha kwamba kuna changamoto ambazo zinatukumba katika maisha yetu
Emaanisha chichangamoto nchino togoetera
na watu wanaacha safari, Lakini mwaka wa 2026, ijapokuwa zipo changamoto, hatuwezi kumwacha Mwenyezi Mungu.
n'abanto batiga orogendo. Ase omwaka wa 2026, neba chichangamoto, Tokomotiga Nyasaye.
Lazima tushike neno, Lazima tulitangaze, Lazima tulifanyie kazi, Sababu safari yetu sio safari ya siku moja.
Goika tobwate ring'ana. Goika torirarie. Goika torikorere emeremo. Ekiagera esafari etari esafari ya rituko erimo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wanakimbia katika zile mbio,
Abanto baria bakominyoka ase
kuna zile mbio huitwa 100 meters
chimbero nchiro chichiko chikwende 100.
Na kuna zile huitwa marathon.
Nchiro tokoka chimita 100.
Safari yako wewe ni marathon.
Esafari yago ni marathon.
Amen.
Amen.
10,000 meters.
Chilifu 10.
Unakimbia unachoka, lakini bado unaendelea.
Kwaminyoka kwarasa lakini kogenderera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiambiwa kwamba branch,
Ogotebiwa ng'a
usibranch.
Tobasa gosuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwepo na watu ambao walikuwa katika mbio
Abanto mbaro barenge ase chimbero bakaminyoka buya, lakini omoerio engori yarenge
wakakimbia vizuri, lakini mwisho wa mbio kulikuwepo na kamba na maji yamo chini, ili kufika kule ng'ambo.
n'amache narenge Ero goika ase ng'umbu
Hatima yao ilikuwa kwamba
ng'a hatima yao
atakayeshinda ataoa msichana wa mfalme,
oria okobua goika anyuome omonyaroka bw'omoruoti.
Na ukioa msichana wa mfalme inamaanisha kwamba shida zako zimeisha
Ero konyuoma omonyaroka bw'omoruoti, eyio emineti ng'a emechando yao yonsi yaerire Ase enchera ye chibesa.
katika hali ya kifedha. Uliza jirani yako, unasikia vizuri?
Oria jirani oigwete amang'ana aya?
Ilipofika kule kwa kamba, watu wasomi wakakuja.
Kero yaigete ase engori, Abanto baria basoma na
Lecturer ndio yule wa kwanza Alipokuwa anakanyaga kamba, akakumbuka digrii yake, akakumbuka PhD yake, akaanguka.
Abanto lecturer oyo omotang'ani. Kero are gotacha akainyora chidigiri, akainyora PhD yaye, Akaguse.
Daktari akakuja akasema, mimi ni daktari, mimi nimesoma.
Omonyagitari agacha agateba inche nomonyagitari, Inche ninsomete.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini akaanguka sababu ya kiburi.
Akagwa Ase eng'encho
Hakumaliza kuwa msichana wa nani?
Tachieti konyora kobua konyuoma omonyaroka bw'omorwoti.
Sababu alipokuwa akitembea, watu walisema daktari ndio huyo.
Ekiagera ekero are Abanto bateba ng'a daktari.
Kulikuwepo na kijana mmoja alikuwa amekuwa na chigas Nyamegechenche.
Omomura narenge oyomo oria orire chinda. Amen.
Praise the Lord. Alipokuja akasema, mimi sijui, lakini nina hakika nitafika huko.
Ekero achete agateba timanyeti lakini
Mungu wangu unisaidie.
Ng'a Nyasaye one nkonye.
Alipokuwa anatembea, watu wakaanza kumuita Nyamegechenche, Nyamegechenche, utafika kweli Nyamegechenche?
Ekero are gotara, abanto basa komoranga ati aye Nyamege, Nyamegechenche, Ogokato kaiwo.
Praise the Lord.
Amen.
Changamoto zikawa mingi, lakini sababu alijua yeye yumo katika safari,
Chichangamoto zikawa, ekero ase Nyasaye
alijua akiangalia kando ataanguka.
Akarora korigereria kando okogwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatembea polepole, Ile vidonda ambavyo vimekula vikamsaidia kufika kule ng'ambo.
Agatara ng'ora ng'ora. Amagoro aye gotantana ng'ora ng'ora akamokonya.
Akaoa msichana wa mfalme.
Akanyuoma omoiseke bw'omorwoti.
Katika safari yetu kuna changamoto ambazo zinakuwepo.
Ase orogendo Chichangamoto nchiro.
Watu wanaweza kukuita wewe ni maskini, watu wanaweza kukuita majina mengi, lakini the moment unasikia majina ya watu, huwezi fikia hatima yako.
Abanto nabo nabo Ekero oigwete amarieta ya Togoikera mambia.
Huwezi oa msichana wa mfalme, Maisha yako hayawezi fanikiwa.
Okonyuoma omoiseke bw'omorwoti. Amo obogima bwao bokofanikiwa.
Praise the Lord.
Amen.
Haijalishi 2025 ulipitia changamoto zipi,
Terikobwati 2025 omochandiki
2026 Wanasema nini.
Tobasa korigereria inki abanto
Usiangalie watu wanakuita jina gani.
Tobasa koigwa amarieta igo.
Wewe simama katika safari yako, Kimbia katika mbio yako.
Tenena ase orogendo. Minyoka ase orogendo.
Usiangalie jirani amekuja kanisani saa 5.
Tobasa korigereria jirani agocha
Wewe mtafute Mungu wako, kwa sababu kila mtu anaweka katika laini yake, na mwisho ndiyo inadetermine wewe ni kushinda na kushindwa.
Aye
Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kwamba ni mwendo, na mimi nimeumaliza vizuri. Je, wewe umemaliza vizuri? This is our year of double blessings.
Igo omwaka oyo igo omwaka bw'amaseneka aito.
Haleluya. Ambia moyo wako kwamba huu ni mwaka wako wa baraka maradufu.
Tebia omoyo ng'a omwaka oyo nomwaka one bw'amaseseneko.
Kile ambacho hukupata last year, huu mwaka lazima utaupata.
Keria otanyorete omwaka oria, omwaka oyo.
Na ninaomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe
Igo ngosaba Nyasaye atosesenie Erinde tofaulu.
ili tufaulu. Tumesema mada ilikuwa ni kufaulu katika mwaka wa 2026.
Ekerenge yarenge ng'a gofaulu ase omwaka wa 2026.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo lazima tuwe na mafanikio mazuri.
Igo goika tobe namaseneka amaya.
Tusomewe Mhubiri 2:26.
Tosomerigwe Omorandia
2:26.
25.
Amen. Uliza jirani yako, unakimbia mbio gani?
Boria jirani yao ng'aki ndogendo ki ore gose.
Na unaona utaimaliza vizuri ama utabranch?
Oroche ng'a norokore buya gose ogoika nchera okwamera.
Haleluya. Unaona hii maisha inakusumbua sana, utaacha.
Obogima obo oroche kogochanda mono.
Kuna mtu amesema nimeomba Mungu sijamuona.
Omonto nare ogoteba nasabire Nyasaye tindamorora.
Uone usikate tamaa katika maisha yako.
Orore tobasa konacha ekina ase
Huu ni mwaka wetu wa kufanikiwa, Na lazima tujue siri za kufanikiwa,
Omwaka oyo noyo oito bw'ogosesenia. Naende goika tomanye obobisi bw'ogosesenia.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuwazia mawazo mazuri.
Nyasaye nigo aturengereretie amang'ana amaya.
Anasema mawazo yangu ninayowawazia nyinyi sio mawazo mabaya,
Iga agotebia ebirengererio biane mbarengereretie tari ebirengererio tari ebirengererio bi'amarwaire, tari ebirengererio
sio mawazo ya magonjwa, sio mawazo ya kushindwa, bali ni kufanikiwa.
Naye ebi'okobua.
Huu ni mwaka wetu wa kufanikiwa katika biashara yetu, katika familia zetu, katika kanisani mwetu.
Oyo nomwaka oito bw'ogosesenia ase obwochori ase chifamiri, Ase ekanisa yaito.
This is our year of glory.
Oyo nomwaka oito bw'obobui.
Umeona kule vitu umeandika greater glory,
Noroche buna torigete egari ng'a obobui,
utukufu mkubwa.
Ng'a obonene obonene.
Haya, Tusomee Ecclesiastes 2:26.
Mhubiri 2:26, Biblia inasema, kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa.
Part A peke yako.
Oh, Acha nirudie basi.
Soma sasa.
Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha.
Kwa sababu Mungu kwa Kizungu inasema kwa sababu mimi Mungu nampatia mtu ambaye ni mzuri
Ekiagera Nyasaye igo omonto oria omuya obong'aini ne chisemi amo nogosesenia Amo nomogoko.
hekima na maarifa na kufanikiwa na furaha. Praise the Lord.
Amen.
Ambia moyo wako, mimi ni mtu mzuri
Tebia omoyo oo inche
na Mungu ameniwazia mawazo mazuri.
Na Nyasaye nigo ambangete amang'ana amaya.
Hivi ndivyo Mungu anamwambia Joshua kwamba wale ambao ni watu wangu wazuri, mimi nawawazia vizuri, nawapatia hekima na maarifa na furaha.
Igo nari Nyasaye agotebia ng'a abanto bao baria abaya, inche igo mbarengeretie amaya, igo mbaete obong'aini amo ne chisemi nomogoko.
Praise the Lord.
Amen.
Tunasoma kuelekea chini, Ukisoma Proverbs 10:22, Biblia inasema kwamba baraka zake Mwenyezi Mungu haziongezi uchungu.
Togenderere gosoma. Ogosoma egetabu ekio emariko agoteba amaseseni ka Nyasaye Chiri maseseni otari komenta obororo.
Haleluya, zinaongeza utajiri.
Amen. Akomenta obonda.
Inamaanisha kwamba wale ambao ni watu wa Mungu wazuri, Mungu huwapatia mali, Mungu huwapatia furaha, na ile utajiri haiongezi huzuni.
Emaanisha abanto ba Nyasaye Nyasaye akobaa Nobonda bori igo rikomenta yaani obobe.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo Solomon ameishi maisha mazuri, ameishi maisha ya kufanikiwa na furaha maishani mwake.
Igo Solomon omenyire obogima amenyire obogima Amo nomogoko ase obogima.
Kwa nini Solomon ameishi maisha mazuri?
Ekiagera Solomon amenyete obogima obuya.
First King 5 tusome namba 2 3 4 kwamba Solomon anaishi Yako.
Oyo sasa ni waso kuno.
Hallelujah.
Amen.
First Kings 5 verse 2, 3, 4. Bible says what?
Wafalme ya Kwanza 5 tuanzie 2, Biblia inasema, basi Suleimani akatuma watu kwa Hiramu akasema, umemjua Daudi baba yangu jinsi asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake, kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote, hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake. Ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande.
Achia.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kwamba Solomoni anamwandikia Hiramu barua akimwambia kwamba wewe ni mtu mzuri, Unavyojua baba yangu alikuwa mfalme, vile na wewe ulikuwa mfalme, lakini baba yangu hakuweza kujengea Mwenyezi Mungu nyumba kwa sababu alikuwa amezingirwa na maadui, sababu alikuwa amezingirwa na vita.
Solomon ali akarikera akamutera n'omuntu. Nomanyete ng'a tata niga unaye kwa Tata ominto ekiagera ng'a Ekiagera ng'a
Sasa hakufanikiwa.
Lakini tiko nara kwa.
Praise the Lord.
Amen.
Inaweza kuwa kwamba 2025 ulizingirwa na vita, ulizingirwa na changamoto, shida hapa na pale, hukuweza kufanikiwa.
Na leka na ukarutukana ukarutukana ukachandana Uchirikana
Ndio Solomoni anasema kwamba ila sasa nimefanikiwa, kwa sababu vita sasa havipo.
Akekora Solomon na na Ekiagera
This is my year, the year of prosperity.
igoyo Omwaka gw'amagendo.
Mwaka wa 2026, Shida ambazo zilikuwa zinanikuta kule nyuma, nasema kwamba Mungu amezitoa.
Omwaka wa 2026. Siumechangia. Nimenya Nyasaye.
Haleluya. Solomon anaishi maisha mazuri, akisema kwamba zile changamoto ambazo zilikuwa zimenikumba, baba yangu alipigana nazo.
Solomon
Sasa niko na utulivu, niko na utajiri na utulivu. Hivi ndivyo Mungu anamwambia Joshua kwamba
Na Yesu akae Joshua.
Joshua, nataka ufanikiwe, kufanikiwa ambapo hakuna maadui, kule ambapo unatulia vizuri.
Joshua ni Ing'osese Alia.
Haleluya.
Amen.
Ni kufanikiwa ambapo ukifanikiwa, Kama ni ukombozi unakombolewa, Kama ni afya unapewa, unabarikiwa sehemu zote.
Kero gwafanikiwa. Onye nokoborigwa okoborigwa. Onye nafya ni Ikogosese ni kuchisa.
Maadui tena hawakufuati, Unafanikiwa.
Arabisa naende. Ikogosese
Ndio maana Solomoni anaishi maisha mazuri,
Na kema Solomoni
anasema kwamba zile changamoto ambazo nilikuwa ninapitia, Mwenyezi Mungu ameziondoa.
akabayaga Una Nyasaye oyarusi.
Yale magonjwa nilikuwa nayapitia, Mwenyezi Mungu ameyaondoa.
Nyasaye oyarusi.
Wale wachawi ambao walikuwa wananisumbua, Mwenyezi Mungu amewaondoa.
Nyasaye
Ila sasa nimefanikiwa.
Na sasa ni
Mtu aseme huu mwaka ni mwaka wangu wa kufanikiwa. Nilipitia changamoto, ila sasa ninafanikiwa. Hivyo Solomon anasema.
Nabo Solomon akateba.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo kufanikiwa kuzuri ni kule ambapo unafanikiwa bila changamoto.
Ogoseseniwa kuya ogoseseniwa emechando etaiyo.
Lazima tujue kwamba katika safari yetu kufanikiwa, lazima tujue neno.
Goika tumanye ng'a ase safari Ogoseseniwa goika tumanye ring'ana.
Huwezi toka mahali ambapo upo,
Na tokorwa asore.
You cannot move from where you are until you see beyond where you are.
Tokonyara gosuka korwa asore kagichora asore. Amen.
Ah. Huwezi songa mahali ambapo uko
Togosuka korwa asore
mpaka uone mbele kuliko mahali ambapo uko,
mpaka orore motu goetania abwo asore.
Uone zaidi.
Orore mono.
Praise the Lord.
Amen.
Ukiwa hapa ndani, Watu wanakula mandazi kule nje, Huwezi jua Unless umeona.
Kero ore maiga. Abanto bakoria mandasi. Tokomanya. Goika orore bakoria.
Kwa hivyo kufanikiwa, ukiona mbali kuliko kwenye umesimama,
Igo ogoseseniwa. Okorora are goetania
hapo ndio utafanikiwa.
Abwo noro
Lakini ukiangalia kwenye umesimama, Huwezi fanikiwa.
Gokorigereria abwo asore. Tokonyara gosesenigwa.
Praise the Lord.
Amen.
Sababu tunahisi tuko comfort zones.
Igo toroche tore ase are buya.
Kuna mnyama ambaye huitwa tai.
Emenyama nere ekorokwa ekiongo.
Praise the Lord.
Amen.
Tai ni yule ambaye ako kama kuku lakini anapaa kule angani.
Ekiongo keria gekogenda kiagenda.
Tai macho yake yako very sharp.
Ekiongo. Amaiso aye iga arigeretie.
Macho yake yanaona sehemu zote.
Amaiso aye iga arigeretie.
Huitwa compound eyes.
Amen.
Macho ambayo huona sehemu zote.
Amaiso aye
Huona mbele Ndege zote.
Iga amaiso aye akorigereria atambe goetania emenyama yende.
Praise the Lord.
Amen.
Ndio maana tai anapata chakula kila wakati.
Naki ekore kiongo goika nore endagera kera engaki.
Tai anafanikiwa sababu anaona mbele kuliko mahali ambapo amesimama.
Ekiongo nigo kegoseseniwa ekiagera gekorigereria atambe goetania ase.
Kwa hivyo katika maisha yetu tunastahili kuona mbali kuliko kwenye tumesimama.
Ase obogima. Igo toganeiri torigereria atambe goetania.
Tunastahili kuwa na maono zaidi kwenye tumesimama.
Toganeiri korora kobwara Goetania ase toteneine.
Salimia jirani yako, uliza umesikia?
Kwani jirani yao ina nikwete osoka awe.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kufanikiwa bila hizo siri.
Goseseniwa tikoiyo goetania obobisi obo.
Haleluya. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba kuna siri,
Naki ekora Yeso
kuna siri katika ufalme, na sio wote wanajua hizi siri, ni wale ambao wapo katika ufalme.
obobisi mbore ase Na tari bonsi Mbari bare ase oboruoti.
Haleluya.
Amen.
Vitu ambavyo vinafanikisha watu ni siri.
Ebinto bibi bigokora abanto basesenigwa n'obobisi.
Unaona kitu kabla ufanye,
Yaani okorora egento nyuma otara.
unaona na hauna pesa, Mungu anakufanikisha.
Ogokerora tobwati besa. Nyasaye agokonya.
Usisubiri uwe na pesa ndio uone.
Tobasa koganya okobwata chibesa omanye korora.
Halo. Mark 4:11. Marko 4 mstari wa 11. Tusikie vile Yesu anaambia watu wake.
Toigwe buna Yeso agotebia abanto baye ase egetabu kia Marko.
Mark 4:11 Biblia inasema, akawaambia, ninyi mmejaliwa kujua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano.
Nyinyi mumefanikiwa kujua siri za ufalme.
Ng'a inwe mwasesenigwa ase okomanya obobisi bw'oboruoti.
Nikajua kuna siri kama ya kupakwa mafuta.
Ng'a obobisi mbora buna obogwakwa amaguta.
Mungu anamwambia Musa kwamba mpake ndugu yako Haruni na mtoto wako mafuta
Nyasaye agotebia Musa iga, ng'a aka momura omino Aroni amafuta Erinde babe abakuhani.
ili wawe wakuhani. Inamaanisha kwamba kuna ofisi zingine lazima upakwe mafuta.
Emaanisha ng'a chiofisi chinde chikagweka gwakwa amafuta.
Haleluya. Kuna vitu vingine lazima uvitie mafuta.
Ebinto binde mbire ng'a goika obiake.
Hizo ni siri katika ufalme wa mbinguni.
Obwo nesiri ase oboruoti bwa igoro.
Kufanikiwa maishani mwetu lazima tujue hizi siri.
Okufanikiwa Goika tomanye obobisi obo.
Haleluya. The Bible says there is no possibility without responsibility.
Amariko agoteba,
Hakuna uwezekano bila kuwa na majukumu.
Konyarekana tikoiyo kobua gotwara amajukumu.
Mungu hawezi kukuwezesha na akose kukupatia majukumu.
Nyasaye takonyara Naende akose gokoa amajukumu okora.
Halo.
Yes.
Kwa wale ambao ni providers wa family, wazee, tunaelewana?
Abagaka.
Hakuna Mungu anaweza kukubariki na asikose kukupatia majukumu.
Nyasaye takonyara gogosesenia abe takoa amajukumu.
Biblia inasema katika 1 Timothy 5:8 kwamba
Amariko agoteba ase eketabu kia Timothy
ya kwanza 5:8
entang'ani
kwamba mtu ambaye asiyegharamia familia yake
ng'a monto onde bwensi otari
ni mbaya kuliko yule hajaamini Mungu,
Nigo are omobe mono kobua oria otaramanya
kuliko yule anavuta sigara,
kobua oria okonywa esigara, Kobua omoibi.
kuliko yule mwizi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa wale wamama ambao wanapata pesa wanalisha familia,
Ase abang'ina baria bakonyora chibesa
ukiweka pesa yako kwa mfuko na usaidii familia yako, wewe ni mbaya sana kuliko mtu ambaye hajaokoka, kuliko yule anavuta sigara.
okobeka chibesa aye nomobe mono kobua omonto oria Kobua omonto oria okonywa esigara.
Mungu akikubariki anakupa majukumu.
Nyasaye ekero Goika akoe amajukumu.
Mungu hawezi kupatia milioni 1 ama wewe ni tajiri asikupatie kwa kukupigia simu uwasaidie.
Nyasaye tagokoa ng'a aye Takoa abanto baria bagwakire esimi obakonye.
Uliza jirani yako, nimeguza vibaya ama tuko sawa?
Oria ando twakunire ase ange gose mbuya mono. Bono nigo ndetokorani.
Sijaona mkiulizana.
Tindarora mokoborani.
Kuna wamama
Oria oyo osukone naki twakunire ase ange gose ng'a.
Kuna wamama wanasema pesa yangu ni pesa yangu.
Abang'ina mbare bagoteba ebesa yangu yaye.
Haleluya.
Amen.
Ni mtu mbaya sana kuliko yule aliye kanisani.
Nomonto omobe mono Kobua oria otaroche kanisa.
Halo.
Yes.
2026 mwaka wa kufanikiwa.
2026 n'omwaka bw'ogoseseniwa.
Lakini watu wamepitia changamoto mingi sana.
Abanto baeteire chichangamoto chinene.
Tusomewe Zaburi 66 mstari wa 12.
Tosome Zaburi 66.
12.
Omostari 12.
Kwamba kuna watu wamekaa kwa migongo yetu, wamekaa kwa vichwa vyetu, wao wamefanikiwa, wametuacha sisi tukiteseka.
Ng'a abanto mbaro baisaransete ng'a barabwo baseseni batutigire intwe togenda togochandeka.
Hebu soma.
Zaburi 66:12 inasema, uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu, tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingu.
Kuna watu walipanda katika vichwa vyetu wakaenda mbele, sisi tukapitia katika changamoto, tukipitia katika maji na moto, lakini Mwenyezi Mungu umetuleta hapa.
Abanto mbaro barinete emechie bagasuka mono. Intwe tokaetera ase chichangamoto ogoetera ase amache na lakini Nyasaye otoretire emaanisha
Inamaanisha kwamba kuna watu ambao wakikuja maishani mwako, wewe unakaa kama mti, wanapanda wanaenda mbele.
abanto mbare barachese obogima ayo okoba aye abanto
Kuna watu ambao wakikuja maishani mwako, ile nyota ulikuwa nayo wanakunyang'anya.
barase obogima eng'enang'e akoura.
Ndio maana Yesu akasema katika kitabu cha Mark, Luke
Nakiekora Yesu akase kitabu kia
8:46 kwamba kuna mtu ambaye ameniguza,
ng'a omonto nare okunire, omonto nare okunire,
kuna mtu ameniguza na ameniguza, nguvu zangu zimepotea.
okunire chinguru chiane chiaerire.
Kuna watu ambao wakikuja maishani mwako, wakikuja katika biashara yako, inaporomoka.
Abanto mbare barase obogima bwao bagokasa obochoreka ebiasara biago kwari kubara chibesa chibesa chiche ase
Ulikuwa unahesabu pesa, inaporomoka. Kwa nini? Yesu anasema kwamba ninyi wanafunzi mnapoenda katika ule mji, wale ambao watawakaribisha muwabariki, wale ambao wanawakataa mtoe vumbi.
Yesu akoteba inwe abaorokia ere mokwenda ase omochie bari barabarigani mobaseseni bari bakobanga yaani moke
Inamaanisha kwamba kuna watu ambao wanakuja katika familia fulani, wanaacha vumbi, wanaacha laana.
emaanisha abanto mbare batige efumbi batige eragero
Sasa maisha yako vizuri, lakini inafikia kipindi fulani watu walikuja wakaacha vumbi.
obogima ebore yaikendokire abantu ebakatiga ebusa.
Haleluya!
Amen.
Lakini huu mwaka wa 2026 tunafagia tukisema go back to the sender, go back to the sender.
Ase omwaka oyo etokwani igo tokoirane gochakara tokoirane yabanene
Vile ambavyo vilirushwa maishani mwetu, tukanyang'anywa nguvu zetu, tukanyang'anywa kibali chetu, back to the sender, kwa sababu 2026 ni mwaka wetu wa kubarikiwa.
biriria wauri chinguru wauri kibali koirane yabanene
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kunyamaza kwa sababu tumejua siri.
Toligokira kwamanyire
Kuna watu watapiga vumbi kwamba sisi tusibarikiwe, kwamba wale watoto wako wasifanikiwe, wasiende university.
abantu bana ng'ato ng'abana bakwa. Amen.
Haleluya!
Amen.
Back to the sender in the mighty name of Jesus.
Mwinane yabanyene betigo ase erieta Yesu.
Haleluya! Huu ni mwaka wetu wa kubarikiwa.
Oyo no omwaka oito bw'ogoseseniwa.
Haleluya!
Amen.
Tunarudishia wenyewe mzigo,
Etokoirania abanyene emesigo eri
watu ambao walikuja katika maisha mwetu
abantu bari basukuma mweto bagatoura.
wakatunyang'anya. Haleluya!
Amen.
Kwa nini?
Aseki
Kuna hata nini huwezi ingia na viatu,
ase nango tasoma ebiatu
kwa sababu viatu yako ni ya nini? Umaskini.
ekiagera ebiatu biao biri obotaka
Kuna nini ambao hata mikono tunanao.
ching'eni nchirona nako oboisi.
Kwa nini?
Aseki
Kuna mikono ya laana.
amaboko nare yageni
Ndio maana Yesu anasema mnapoenda mjini, wale hawawakaribishi mtoe vumbi, mtoe magonjwa, mtoe umaskini, muweke wakuwe sehemu moja.
nakiagera Yesu akana bari batari kobarigana mobwatoke morusie amarwaire morusie obotaka mobabeke babasana
Kwa hivyo kuna watu ambao wamelika, wanakuja kwako wanaacha vumbi.
abanto mbare bagocha asore batige ebusa ira neria abanyene.
Bado tumesema haleluya, irudi kwa wenyewe.
Amen. Ira neria abanyene
Huu ni mwaka wetu wa kufanikiwa.
Omwaka oyo omwaka bw'ogoseseniwa.
Yusufu amefanikiwa katika nchi ya ugenini,
Yusufu oseseniwe ase ense eri yekegeni ase ense eri yekegeni.
in a foreign country. Yusufu amefanikiwa.
Yusufu oseseniwe.
Genesis 39 1 2 3.
Omochakano 39 eyemo mpaka 3.
Yusuf anafanikiwa, yeye ni mtumwa, omosomba.
Yusufu oseseniwe. Ere nomotomwa ere nomosomba.
Haleluya. Lakini amefanikiwa katika nchi ya ugenini.
Amen. Oseseniwe ase ense eri yekegeni.
Tusomee.
Mwanzo
36 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. 39 1 to 3.
Inasema kwamba basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. 3. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Amen. Amen. Praise God.
Amen.
Biblia imesema kwamba Yusufu akaletwa chini Misri,
Amariko atebire Yusufu akarentwa inse ya Misri.
Akaletwa chini Misri.
Akairaniwa inse Misri.
Hallelujah. Very good. Praise the Lord.
Amen.
Inamaanisha unapoletwa chini lazima ichukue mkono wa Mwenyezi Mungu kuinuliwa juu.
Emaanisha ekero Goika okoboko kwa Nyasaye koimokerigwe.
Lakini Biblia imetuambia kwamba Yusufu alipoletwa chini Misri bado alifanikiwa.
Amariko atebire Yusufu kere Nonye nabo igo nasesenigwe.
Hadi bosi wake akaona kwa kweli Yusufu amebarikiwa.
Nonye ne bosi yaye akarora ng'a Yusufu osesenigwe.
Haijalishi upo katika sehemu gani, haijalishi biashara yako umeweka sehemu wapi, Haijalishi kwenye uko watu wamekukataa, kwenye unaweka Mwenyezi Mungu amesema kwamba ijapo huko umewekwa chini, mimi Mwenyezi Mungu nitakuinua juu hadi mabosi wako wajue umeinuliwa.
Teri kobwata ng'ai ore. Teri kobwati omonto. Teri kobwati Mpaka chibosi chiao chimanye koimokereria.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yusufu alikuwa amefanikiwa,
Yusufu konyoseseniwe.
Hata kama ako chini, yeye Mwenyezi Mungu alikuwa amemuinua.
Nonye obeire inse Nyasaye nomoimokereria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoinuliwa hadi maadui zako wanajua umeinuliwa.
Ekero okoimokigwa nabanye ababisa bao bakomanya ng'a koimokigwa.
Kwamba Yusufu mikono yake ilikuwa ni mikono ya kubarikiwa.
Yusufu amaboko
Anapopanda vitu vinakuwa.
Ekero agosimeka endagera
Anapo kuku inataka mayai 30 na
Kera agotuga chingoko nigo chikogenda.
na mayai yote yanatoa vifaranga.
Eng'amba yonsi akorete.
Lakini kuna mikono ambayo haijabarikiwa.
Amaboko
Kuna mikono ya laana.
Amaboko narira.
Mtu akigusa vikombe vinapasuka.
Amamoto okuna ebikombe biatika.
Anapogusa vijiko kwa maji anamwaga na maji.
Kara akuna ebichiko ase amache imogote.
Anapoosha vyombo na sabuni anamwaga.
Kera agosibia ebinto na esabuni oitera.
Ukiweka maziwa kwa gasi
Okobeka amabere ase egasi.
Unayatema vizuri, Unayatema vizuri kabisa, lakini simu ikikuja kidogo.
Nabo orende. Nabo onyarete. Chidakika esimbige gocha osibiaye.
Haleluya. Lakini Yusufu alikuwa minajili ya kubarikiwa.
Yusufu nigo arenge
Yusufu alikuwa amebarikiwa zaidi na zaidi.
Yusufu nigo asene.
Kwa hiyo watu wakaendelea, Watu wakafanikiwa Katika zile sehemu zao.
Abantu bakagenda. Abantu bagasesenigwa. Ase
Na kuna mtu mwingine anaitwa Yakobo.
Omonto nare okorokwa Yakobo.
Yakobo alienda katika ile nchi ya ugeni kwa baba yake Labani.
Akaenda ase ense Akaenda ase anko yaye
That is Genesis 30, 40 to 43.
Amen.
Haleluya. Kwamba alipoenda na maji tu na kipira tu, alipofika kule akaanza kufanya kazi.
No, era achete na Agaikaria asaba.
Mwenyezi Mungu akamfanikisha Yakobo.
Nyasaye akamusesenia.
Alimfanikisha Yakobo kivipi?
Ng'aki aseseneti Yakobo?
Biblia inatuambia kwamba Yakobo alipofika kwa Labani, wakaweka agreement,
Alikate. Yakobo bakabeka okobwatana.
Wakaambiana kwamba Kwa sababu Labani alikuwa na mifugo mingi mingi mingi.
Bagatebaninga. Okoba Labani abwate etugo enyinge enyinge.
Labani alikuwa na ng'ombe ambazo zilikuwa na madoadoa, mifugo mingine iko na mistari, zingine nyeusi.
Labani nabwate chiombe chiabwate Echinde chibwate Echinde chimwamu.
Labani akatoa zile ambazo zilikuwa na mistari
Labani akarusia chiabwate emistari.
na zile zilikuwa na dots, spots.
Na chiria chiabwate amatonto amatonto.
Akamwambia Yakobo kwamba hizi ng'ombe nyeusi zote ni nyeusi, Siku ambazo zitatoa ng'ombe ambazo ziko na dots ama mistari,
Agatebia Yakobo, ng'a chiombe chichimwamu chionsi ne chimwamu. Nchilondararusi chiri
siku ambayo zitatoa ndama ambazo ziko na mstari
Rituko Rituko riria chiraibore chimori chibwate emistari.
Ama dots, dots, spots.
Ebitone.
Very Very good.
Amen.
Hizo zitakuwa ni zako.
Ekio chikobe chiago Yakobo.
Haleluya.
Amen.
Na hujue hakuna yenye kuna dots.
Naende manya
Zote amejua, amechukua.
Chiareko Chibwate.
Amemwachia zile nyeusi peke yake.
Omotigere chimwamu chioka.
Lakini Mungu akamfanikisha Yakobo.
Nyasaye akamusesenia Yakobo.
Haleluya.
Amen.
Tuwe kile katika story.
Totegerera ase story eye.
Haleluya.
Amen.
Mungu akafanya nini?
Nyasaye akafanikisha Yakobo.
Amen.
Amen.
Salimia jirani yako muulize, unasikia?
Kwani jirani yako kwa yule.
Yakobo akatengeneza fimbo.
Yakobo akarasia.
Alipotengeneza fimbo, akaipitisha mistari, lines.
Akaiweka mistari iga.
Haleluya.
Amen.
Akaweka lines ambazo kama za zile ng'ombe ambazo yule mkubwa alichukua.
Akaeti chilaini chilaini ase nyimbe.
Sasa Yakobo alipotengeneza zile fimbo, Akaweka maji ambapo ng'ombe zinakunywa maji.
Yakobo ekero arosetie nyimbe. Akabeka aria ase chiombe chichio.
Mbuzi zinakuja zinakunywa maji.
Aria ase chimbori chikunywa.
Kwa mifugo yote.
Emefugo yonsi.
Zile nyeusi ambazo ni nononono ziko na nguvu, anaweka ile fimbo mbele, zikikunywa maji.
Chiri chimwa. Chiri china. Chiri chibwate. Akabeka enyimbe. Chikunywa maji.
Mwenyezi Mungu, Mambo ya Mungu huwezi kuprove scientific.
Nyasaye. Iga amang'ana Nyasaye tokunyanyara.
Haleluya.
Amen.
Yakobo alikuwa anaweka fimbo kwa zile ng'ombe nono nono, mbuzi nono nono, nono nono, anaweka fimbo kule mbele.
Iga arekobeka enyimbo mutuye chiombe chiri.
Zile ng'ombe zikikunywa maji, On the process, Vile Mungu ako, Zile ng'ombe nonono zinakaa na ujauzito wa ndama ambazo ziko na mistari.
Chiombe chiri chikunywa. Ase process eyo. Muna Nyasaye. Chiombe chiri chiaba Chiaba morito chimori chibwate mistari.
Haleluya.
Amen.
Akiona zile ambazo ni nyembamba nyembamba,
Ali chiri kakora chichina chinyarara.
Aweke fimbo.
Alikobeka nimbe.
Kwa hiyo vile muda uliendelea kuendelea, Mazao ambayo ni ya Yakobo yakanawiri.
Kuna chinga. Ai kuna yaani mazao ya Yakobo akaendelea ko.
Mifugo ya Yakobo yenye mistari ikawa mingi na yenye nguvu.
Yaani etugo ya Yakobo eliyabate mistari ekaendelea komenta mekomenta mono.
Ya Labani zilikuwa vile vyembamba vyembamba, na vyembamba vyembamba sometimes haviwi ujauzito.
Echiaraba Ebirewu ebirewu nane ebyaraba.
Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba Yakobo akanawiri, akaendelea, akanawiri, akanawiri.
Amarika ako. Yakobo akaendelea komentekana akamentekana.
Tusomee watu ndio wasikie.
Turango yosundo.
Iko nyuma utasoma from 33, 34 mpaka hapa, lakini tuanzie 40, 41, 42, 43.
Amen.
Mwanzo 3 tuanzie 40 inasema, Na Yakobo akawatenga wanakondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekea wale waliokuwa na milia, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani akaweka kando wanyama wake wenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Ikawa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile vito mbele ya macho ya hao wanyama
Wenye nguvu. Hiyo fimbo.
katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba kati ya zile vito. Lakini wanyama walipodhoofika hakuziwekea zile vito.
Zile nyembamba.
Basi wale dhaifu walikuwa wa Labani na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo.
43.
43 inasema, kwa hiyo mtu huyo akazidi mno,
Huyo mtu akazidi mno.
Omonto oyo akagendera mono.
Akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Amen.
Praise the Lord. Huyo mtu akaendelea mno.
Omonto oyo akagendera mono.
Ijapokuwa alikuwa katika hali ya father in law,
Nonye orenge ase
baba ametoa zile mzuri mzuri, Lakini Mwenyezi Mungu anakufanikisha.
Orusiri chiri chingiya. Nyasaye omusesenia.
Haijalishi ni kazi gani unafanya, Mungu kazi yake, hesabu yake
Yaani egasi omuri Nyasaye Nokomenta.
ni multiplication. Ndio maana anasema nimekuumba ili uongezeke, uongezeke kifedha, kimali, kiafya.
Nakio Omentekane kipesa, kifedha na kimali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni mwaka wetu wa kuongezeka.
Oyo no omwaka
Huu ni mwaka wetu wa kufanikishwa.
Oyo no omwaka wetu.
Unaposoma Danieli, the Bible says kwamba Danieli 6:20 kwamba Danieli akafanikiwa wakati wa mfalme Dario.
Ogosomera Ng'a Danieli
Hata wewe utafanikiwa wakati wa mfalme Ruto. Haijalishi ni uchumi gani, usipatane kama uchumi, wacha uchumi ikupate kama wewe.
Genesis 26 1, kulikuwepo na wakati wa njaa. Uruke wale 12, 13, 14.
Mwanzo 26:1 inasema kwamba ikawa njaa katika nchi hiyo.
Ikawa njaa katika nchi gani?
Hiyo.
Ekaba enchara ase ense eria.
Mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa
Alafu 1, then you go 12.
12 inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Isaka akapanda mbegu wakati wa njaa, wakati wa kiangazi.
Isaka agasimeka ase chingaki Ase chingaki chi'omogaso.
Haijalishi utafanya kazi wakati upi, haijalishi utafanya biashara wakati wa uchumi mgumu.
Erikobwati Erikobwati chingaki okora
Haleluya! Wakati uchumi ndio iko ngumu, wewe ndio unafanikiwa.
Chingaki uchumi ere.
Biblia inatuambia kwamba Isaka alipopanda ule wakati wa kiangazi, Mwenyezi Mungu alikuwa analeta umande
Amariko Isaka karasimeka. Chingaki chinyasaye nigo arete
lini. Praise God.
Amen.
Haleluya. Hesabu ya Mungu ni tofauti na hesabu zetu.
Hesabu ya Nyasaye ni tofauti na yetu.
Haleluya.
Amen.
The dew of heaven.
Ng'a umande igoro.
Praise the Lord.
Amen.
Inakuja inafanya ile mimea inakuwa na maji.
Rime rigoro nigo rikogera.
Biblia inatuambia kwamba ile Isaka akavuna zaidi na zaidi.
Amariko ina Isaka akagesa mono na mono.
Tunaambiwa kwamba yule apandaye akiangalia mvua hawezi panda.
Togotebia oria ogosimeka akorigereria takonyara gosimeka.
Mtu ambaye anafanikiwa akiangalia wengine wanaketi na yeye anaketi, hawezi fanikiwa.
Omonto ogosimeka akorigereria baisaranse naye takonyara gosimeka.
Kwa hiyo Isaka akapanda na akavuna.
Isaka agasimeka.
Nambari ya 13 inasema kwamba Isaka akafanikiwa,
Amariko kama Isaka agaseseniwa.
Akafanikiwa kwa huo mwaka.
Agaseseniwa ase omwaka.
Sema huu mwaka ni wangu wa kufanikiwa.
Rero omwaka oyo noyane ogoseseniwa.
Huu mwaka ni wangu wa kufanikiwa.
Omwaka oyo noyane ogoseseniwa.
Haijalishi changamoto zipi,
Erikobwati changamoto ki.
huo ni mwaka wako wa kufanikiwa.
Ono omwaka one ogoseseniwa.
Haleluya. 13 and 14 tukimaliza mbio mbio.
Hiyo Mwanzo 26:13 inasema, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. 14 akawa na mali ya kondoo, mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu.
Haleluya. Akawa na mali mingi,
Akaba n'enibo enyinge.
Akawa na mali mingi.
Akaba n'enibo enyinge.
Mungu akamfanikisha katika huu mwaka wa shida.
Nyasaye Ase omwaka bw'emechando.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwaka ambao unakaa mwaka wa shida, lakini Mungu ndiye anakufanikisha,
Omwaka nagokora omwaka bw'emechando lakini Nyasaye
kwa sababu Mungu amesema, mimi Joshua,
Kiagera Nyasaye otebire aye inche Joshua
mimi Joshua nitakubariki mahali ambapo ukanyagapo, kila ambacho unagusa kitakuwa cha baraka.
yaani goika gosenia Kende gionsi orakune
Juda akabarikiwa hadi watu wakamwonea wivu.
Agaseseniwa mpaka abanto bakamorora.
Wakati ambapo unafanikiwa, watu wanakuonea wivu,
Kero ogoseseniwa abanto endamwamu.
Hata ndugu zako wanaweza kupiga vita.
Nonya abamura bamino goika
Wakati ambapo kanisa linafanikiwa, watu wanaishi na wivu, hadi wanasema hilo kanisa ni baya, lakini wakati wanasema hiyo kanisa ni baya, ndio watu wanakuja kuona ubaya wetu.
Ekanisa kaya abanto bagoteba ekanisa
Wakikuja kuona ubaya wa hiyo kanisa, wanakaa hapo, sababu wameona uzuri. Wakati unafanikiwa, watu wanasikia wivu, watu wanakupiga vita. Wakati Yusufu alibarikiwa, ndugu zake walihisi wivu, lakini ile wivu haikumsimamisha Yusufu kuota ndoto. Yusufu ndiye aliendelea kuota ndoto. Wakati ambapo watu wanakuonea wivu, ndio siku unaendelea kufanikiwa, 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 kufanikiwa. Sio wakati umesimama. That is the year of a double blessings. Hallelujah. 2026 is our year of a double blessings. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanahisi kumeza. Unabarikiwa hadi wanashangaa.
Ya kubariki.
Kiagera amaboko aye nigo
Na tunaomba Mwenyezi Mungu mikono yetu iwe mikono ya kubarikiwa, isiwe mikono ya laana.
Taba amaboko y'eragerero.
Haleluya.
Amen.
Salimia jirani yako, mwambie unasikia ujumbe.
Kwani jirani yako wewe unasikia ujumbe.
Haleluya.
Amen.
Kanisa linapojaa,
Kanisa kare goichora.
The Bible says kwamba mimi Mwenyezi Mungu mkiniinua juu nitaleta watu wa kufanya kazi yangu.
Ng'ai Ng'anche Nyasaye Nindete abanto bakokora emeremo yane.
Kwa hivyo sio uchawi, bali ni kujua neno.
Tari oborogi. Nokomanya ring'ana.
The word, not a magic power.
Tari ring'ana, tari oborogi.
Haleluya.
Amen.
Na neno likanawiri.
Ne ring'ana goika rigende.
Na neno likanawiri na Mungu akaongeza watu wake kanisani.
Ring'ana rikagenderera na Nyasaye akamenta.
Tuliposoma the pillars of a successful church,
Ekero twasomete ng'a abanto baria
wakati wa kipindi cha Peter, neno, kila mtu akajua neno.
chingaki chiria chia Peter, Kera oyomo akamanya.
Walipojua neno, watu wakajaa kanisani.
Amanyete Abanto bagaichora.
Kwa hivyo wakati ambapo tumejua neno, Mungu analeta watu wake.
Ekero twamanyire Nyasaye akoreta abanto.
Hawaishi watu wanasema nini? Mungu anafanya muwe successful.
Nyasaye nere okogera abanto bafanikiwe.
Haleluya.
Amen.
Hadi juzi nimesikia wimbo wakisema mnasoma number plate. Si ndio?
Amen. Moisonde yani
Ayubu 36 mstari wa 11.
Amen.
Unasoma number plate.
Mwagosoma chinamba.
Wewe uko mbele wanasoma number plate.
Ng'ayo ore motu akasoma chinamba plate komaega.
36 verse 11. Job.
Ayubu 36:11 inasema, kama wakisikia na kumtumikia,
Kama wakisikia watu wangu, kama wanataka kuishi maisha mazuri, maisha ya kufanikiwa, cha kwanza,
Abantu Abanto bani nogotokomanya obogima obuya
you obey the Lord.
Goika babo bakoigwera Nyasaye.
Endelea kusoma.
Kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha.
Watakaa maisha yao katika kufanikiwa na maisha yao katika furaha.
Goika bamenye obogima bwabo ase ogoseseniwa na obogima bwabo ase omogoko.
Huwezi kuwa katika kifungo, huwezi kuwa katika sehemu moja umefungwa, huwezi kuwa familia yako imekutesa.
Tokobera ase Tokobera Tokoba ni familia yao yagotesire.
Juu Ayubu anasema kwamba ukimtumainia Mwenyezi Mungu na kumsikiza Mwenyezi Mungu utakaa maisha yako kwa kufanikiwa na kufurahia, sio hali ya kuteseka.
Ayubu agoterete naende gokoigwa Menye obogima bwabo Tari ase ogochandeka.
Siku moja mzee mmoja akatoka katika hali ya kutembea,
Rituko erimo Omogaka gete akarwa ase ogotara.
Akawa amefika nyumbani late hours.
Agaika nka chinsa chiaye.
Alipofika late hours, mke wake alikuwa amemsubiri kwa mlango.
Kera aigete chinsa chiaye omong'ina omoete omorango.
Mke wake akamuuliza, "Unatoka wapi?
Omong'ina akamoboria Ng'a chinsa echi niga.
Saa hizi ni saa ngapi?" Kabla mume hajarudisha, akamwambia, "Go back to where you used to be."
Mogaka tari Akamotebia ng'a irana ogende obere ase kwarenge.
Mume akamwambia, "Oh,
Omogaka akamotebia oo Nachire.
nimeenda." Haleluya.
Amen.
Mke akamwambia, "Unaenda wapi?"
Omong'ina akamboria ng'ai ogochia.
Haleluya.
Amen.
Ulikuwa umemwambia aende, sasa ameenda.
Gose nkwaida amotebia Bono ochire.
Tena unamuuliza aende wapi?
Naende okoboria ng'aki ng'ai ogochia.
Wamama wako funny sana.
Abang'ina mbare chinchera gete.
Ndio maana tukahubiriwa juzi, tukaulizwa hivi, huyo mume wako leo urudishe kuwa mdogo,
Naki abatwarangire Tokaboria mosacha oyo omorero igure nukoba moke.
Uliza jirani yako, Utakubali akuoe kweli?
Boria jirani yao. Oraira nigobe egeteri orachake nyume bono igo boria jirani.
Wengine tayari tu wamekataa.
Abande koniga bagani.
Wanaume, huyo mke wako utakubali na kumuoa?
Omong'ina oyo okora abasacha naende nomonyume.
Kuna wengine hawawezi, sababu huyo mwanamke ni kama ekenana Radio.
Abande mbao batanyara. Amen. Yaani omong'ina oyo ganga buna ki agosing'ana anga buna ekenanda keria ekobabura.
Mpaka unauliza Mungu wangu, mbona hivi?
Bono bagakwabori Nyasaye nkiye kogera Inche nachorete bobe.
Mbona nikachagua vibaya? Ni kama niliona sura, Ni kama niliona tu sura.
Amen.
Mwanamke akauliza bwana wake,
Omosubati akabori, Ng'ai ogochia?
unaenda wapi? Mume akamwambia, si uliniambia niende?
Omogaka akamotebia gose igwantebia ng'ende.
Ndiyo Ayubu anasema kwamba wale ambao wanafanya nini?
Naki ekero Ayubu agoteba,
Wanamtii Mwenyezi Mungu hawawezi kuwekwa katika vifungo kama hivyo.
ng'a baria bakoigwera Mbakobekwa ase
Maisha yao yanakuwa ya kufanikiwa na furaha.
Obogima bwabo bw'okofanikiwa.
Huwezi kuwa unateswa kama kinanda.
Tokora gogochandibure kinanda ogosiegwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza jirani yako, umesikia?
Oria jirani yako oigure amang'ana ayo.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kuwa unateswa, huwezi kuwa unateswa sababu Mwenyezi Mungu umemtii.
Tokora gogoteswa. Tokora gogochandwa.
Very fast.
Nyasaye kwamoigwere.
Haleluya. Wewe umefanikiwa maishani mwako.
Aya.
Kwa hivyo this is our year of a double blessings.
Igo omwaka oyo.
Huu ni mwaka wetu wa kufanikiwa.
Oyo nomwaka.
Tumtii Mwenyezi Mungu na tujitolee kwake Mwenyezi Mungu.
Momoigwere. Naende twirwe ase
Tuwe tunajua neno, tutafanikiwa, kufanikiwa, tufanikiwe. Tusiwe watu wa Jumapili tu, tusiwe watu wanaomba hata Jumapili unakuja umechelewa huoni no.
Yaani ndio Jumapili okuta kuonoria mwana masayo.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tuwe watu ambao tunajua ni nini.
Toba bantu
Tuone mbele. Mungu wetu ni Mungu wa viwango vya juu.
Nyasaye.
Hataki tuwe katika viwango vimoja. Haleluya. Tuone mbele, tuwe kama tai wa kuona mbele. Ukiona sehemu moja, huwezi ona mbele. Huu ni mwaka wetu wa kuona mbele. Tusimame juu.